Kimefanyika? Bei ya mafuta imepungua? Bei ya sukari imepungua? Bei ya chumvi imepungua? Bei ya nguo mnazovaa imepungua? Ya umeme imepungua? Bei ya kila kitu imepanda isipokuwa ya pamba yenu. Kuna mchezo gani unaendelea? Kuna mchezo gani? Kuna mchezo gani unaendelea kwenye biashara ya pamba? Sasa nataka mfikirie tu yafuatayo nitakayoyasema. Nani ni mnunuzi wa hii pamba? Na nani anayepanga bei ya pamba? Ukifahamu jibu la hayo maswali, utajua kwa nini bei ya pamba iko chini. Nani anayepanga bei na nani ni mnunuzi? Kwa sheria za Tanzania, bodi ya pamba ndio inayopanga bei za pamba. Mnanipata? Bodi ya pamba. Bodi ya pamba makao yake yako Dar es Salaam. Dar es Salaam wanalima pamba. Hela ya pamba imejenga makao makuu ya bodi ya pamba Dar es Salaam. Jengo lenyewe linaitwa Pamba House, nyumba ya pamba. Zamani Jumanne Kishimba, mbunge wa CCM Kahama mjini, alikuwa na supermarket pale chini. Inakuwaje hela ya pamba isijenge makao makuu ya bodi ya pamba Mwanza pengine, au Bariadi, au Shinyanga, au Tabora inakolimwa pamba? Hao wanaopanga bei ni kina nani? Hii bodi ni kina nani? Sasa kama hamfahamu, mwenyekiti wa bodi ya pamba ni mtu anaitwa Christopher Gachuma. Christopher Gachuma. Ukienda pale Bunda kuna eneo linaitwa Bulamba. Kuna jineri kubwa sana pale. Ni ya Christopher Gachuma. Christopher Gachuma ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba kuliko mwingine yeyote, na ndiye anayepanga bei ya pamba, ndiye mwenyekiti wa bodi. Nanielewa? Anayeinunua ndiye anayepanga bei yake. Mtakuwa salama? Mtakuwa salama? Huyu Christopher Gachuma ni mtu wa Tarime. Mimi namfahamu. Ana hoteli pale Tarime inaitwa CMG. Christopher Mwita Gachuma. Mwanza pale yale maviwanda ya nguo yale aliyoyajenga Nyerere wameyabinafsisha kwa kina nani? Kwa kina Christopher Mwita Gachuma. Mnanielewa? Na ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba nchi hii, wa pamba yenu, na ndiye anayeamua bei. Unafikiri atapanga bei ya aina gani? Hayuko peke yake. Hayuko peke yake. Hii si Bariadi? Si kuna jineri hapa? Inamilikiwa na nani? Hii jineri ya Bariadi hapa iko moja au mbili, ngapi sijui? Inamilikiwa na nani? Njalu, sio? Huyu Njalu ni nani? Njalu ni nani? Mbunge wa chama gani? Wa CCM. Christopher Gachuma mjumbe wa halmashauri kuu ya chama gani? Gungu. Huyu Njalu na ndugu yake anaitwa Gungu, naye ni mnunuzi wa pamba, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama gani? Haya, Twende Maswa. Maswa nako kuna pamba. Mbunge wa pamba, mbunge wa Maswa anaitwa nani? Kama mfahamu nitawaambieni. Anaitwa Nyundo. Nyundo. Nyundo ndiye mbunge wa CCM Maswa. Mnunuzi mkubwa wa pamba Maswa ni Nyundo, mbunge, na ndio mwenye jina Nyongo huyo huyo. Twende Kisesa, Itilima na Kisesa, kuna jineri pale Mwandoya. Ukiuliza hii jineri ni ya nani, anakuambia ya Gaki. Kuna mtu anamuita Gaki. Ukiuliza uliza anakuambia ya Luhaga Mpina, anaendesha ndugu yake. Luhaga Mpina ni nani? Mbunge wa chama gani? Twende Kishapu. Twende Kishapu. Mnunuzi wa pamba ya Kishapu na maeneo mengine yanayo karibu na mji wa Shinyanga ni nani? Kama hamumfahamu nitawaambieni. Anaitwa Cherehani. Cherehani ni nani? Mbunge wa chama gani? Mnanielewa? Huyu mbunge Cherehani ni mbunge wa Ushetu kule Kahama. Mnanielewa? Jimboni kwake wanalima pamba, wanalima tumbaku. Pamba ni hiyo 1060, tumbaku wamekopwa hawajalipwa mpaka leo, mwezi unaenda wa 4. Anayewakopa ni nani? Kampuni inaitwa Mkwawa. Ni akina nani? Ya Waziri Hussein Bashe na marafiki nyie. Mnaliwa na nani? Mnaliwa na nani? Bei ya pamba itaacha kuwa ya chini. Wao watatajirikaje? Nyie mkilipwa haki yenu kwenye pamba, mkilipwa bei nzuri ya pamba, wao watatajirikaje? Na wao wanataka watajirike. Wanatajirikaje nyie mkitendewa haki? Mnaponaje? Mnaponaje wananchi? Msipomalizana na CCM mmekwisha. Msipomalizana na CCM mmekwisha.